Ni mtu ambaye anafaa kujifunza kuomba. Mtu ambaye anaitwa Mkristo ni mtu ambaye anafaa kuelewa maombi ni nini. Nimeshaanza tu, kama unaongojea nianze shida yako. Ni mtu ambaye anafaa kuelewa what is prayer. And when we talk about abiding in a secret place, it means your prayer is prayer. Bwana asifiwe. Ni maombi. Because our God is always a good God. And he always do what is right. Anafanyanga kile ambacho kinafaa na wakati ambayo inafaa. He does not do things anyhowly. God does not do things anyhowly. He does not do anything howly. Anything howly. Juzi nilikuwa naongea na mtu, not physical, but as I was sleeping, nilikuwa nalala, naona naongelesha mtu namwambia ya kwamba you think the way God works, it is the way men work. No, it is different. Am I talking to somebody? Vile Mungu hufanya kazi yake na vile wanadamu wanafanya kazi yao ni tofauti, totally tofauti. Ni kama bank. You cannot tell me ya kwamba you have 200,000. Eh? Alafu uende uweke kwa bank account lena. Uende uweke 200,000 yako kwa bank account. And then ukae uguzangi that 200,000. Alafu uende sasa after 6 months uende uambie bank, "I want a loan of 2 million." They will not give you because your account is dormant. Even if you have that 200,000, they cannot give you the money. Bwana asifiwe. Because they want to see your bank statement. Vile pesa huwa inaingia na inatoka. Vile pesa huwa inaingia na vile inatoka. Ndio watasema huyu mtu at least anaingizanga 10,000 kila mwisho wa mwezi. Sasa huyu mtu tukimpatia hata loan ya 100,000, he can pay or she can pay. But taking 200,000 kisha unaweka una dump kwa bank pa. Alafu unakuwa unarudi kwa nyumba yako una relax ya kwamba anytime I go to bank they will give me a lot of money. They cannot give you. Wewe utaenda tu uchukue ile ni yako kisha uende nayo. It is the same with God. Don't tell me that umekuja kwa kanisa once and then unarudi kwa nyumba unakaa ati nilishaenda nikaomba last month. God will do it. No. Mungu pia anaangalianga statement. The way umekuwa committed. The way umekuwa ukifollow up maombi yako, ibada zako, vitu zako umekuwa ukifanya. Lazima ukuwe committed kwa mambo ya Mungu. Ndio anything you ask something from him, he hear and then he releases it directly in your life. Unajua leo hii tuko na watu ambayo wanaomba sana, lakini result ni kidogo. We pray so much, but result unahesabu. Result unahesabu. But if it comes to prayer, Christians can pray. Kama ni kuomba, Wakristo mnaweza mkaomba. So unaona sasa hivi vile mumeomba? Eh? Lakini sasa wacha tuanze kuangalia result. Eh? Wacha tuanze kuangalia kama pastor atakuja na hasira aseme leo hii nimeiachilia, haitaonekana. Lakini we mwenyewe ile umepewa chance ya kujiombea 2 hours, 1 hours, you can pray but result huwezi ukaona. Kwa nini? That statement, hiyo statement yako na Mungu, your relationship with God iko namna gani? Iko namna gani? So when we talk about abiding in the secret place, it is simply mean having a private relationship with your God. A private relationship with your God. You know where you meet him. Wewe unajuanga unakutananga naye wapi. You know where you meet your God. And you don't meet God once in a year. You don't meet him once in a month. Ikiwezekana, anytime, pray. Bwana Yesu asifiwe. Anytime, go into that secret place. Go into that place of prayer and make sure you are praying. Make sure you are doing something serious there. And then you will see him coming in your life. Those people that God remembered, they were praying and their relationship with God ilikuwa strong. Haikukuwa weak kama watu wa leo.
Haikuwa weak, but their relationship with God ilikuwa strong kabisa. Na ndio maana maandiko inasema God remembered them, God did this, God take them. Mungu aliwapeleka mahali fulani, Mungu aliwaonyesha, because their private relationship was strong. And if you want God in your life, child of God, today, make your relationship with God to be strong. And how will you make your relationship with God to be strong? In a secret place, not in open place. In a secret place where you can cry. Sleeping, unalala na tumbo, umepiga magoti, magoti imechoka. Umelala na tumbo, tumbo umesikia imechoka. Umelala na mgongo imechoka. Umeamka umetembea imechoka. Umebingirika kwa floor umechoka. Umeanza sasa kuruka kama chura. Hours you are still praying in a secret place. Nilikuwa nasikiza mtumishi wa Mungu, ni prophet, anasema ya kwamba one day mtoto wake akamwambia, "Papa, can you teach me how to pray?" Akasema ya kwamba, "I will not teach you how to pray, but meet me 2 p.m. in my prayer room. I will not teach you, but meet me." Bwana asifiwe. Wakati anasema, wakati walifika in a prayer room, akafungua mlango wakaingia, akaambia mtoto wake, "Watch as I'm praying. Na ukisikia kuomba, oh, but I will not teach you how to pray. You just watch. As I'm praying, watch. But if you feel to pray, pray." Prophet akaanza kuomba raba gada gada, 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4 hour, 5 hour, 6 hours, 7 hours. Mtoto akalala, akaamka. Akamwambia, "Papa, are you still praying?" Hata hakumjibu. Baada akaomba 8 hours, 10 hours. Malaika akashuka in a prayer room. Akachuka akasema, akachukua pillow akafunika macho ya mtoto huyo, mtoto asione, mtoto wake wa kiroho asione. Alafu baadaye after 30 minutes akamwambia, "As I'm going to remove this pillow, you will see my angel. Na ukiona my angel, your life will change." Akasema kutoka hiyo siku mtoto wake anakuanga nabii kama yeye. Am I talking to somebody? Prayer in a secret place. It's a place where you meet God. You don't meet men in a secret place. Lakini wanadamu wa leo wameichange. Mnamitiananga tu kwa giza. Eh? Saa hii enda hivi. Saa hii tembea tu miguu kwa unaenda junction hivi. Ukienda hivi wawili na wawili. Eh? In a secret place they are meeting, wanafanya usherati. Eh? Ukienda hivi unapata wawili tena. Unapata mtu saa maybe ameambia bwanake naenda kununua mayai. Sasa yeye amesimama hivi. Eh? Na mwingine anaambia bwana wako ni mugoroki, muache mimi nitakubeba. Eh? Na ukiachwa anakudampu, unabaki single mother. You don't meet men in a secret place. You meet God in a secret place. Am I talking to somebody? When anybody want to meet you in a secret place, run. Run. Umesikia hiyo? Mtu akikuita kwa siri, eh? Ati usikie hata mimi nakwambia, and don't meet me in my office, meet me somewhere, somewhere. Run. Ikiwezekana block me and delete my number and run out from the church. You don't meet men in a secret place, but you meet God in a secret place. After meeting God in a secret place, He will reward you openly. Am I talking to somebody? Unaonanga ile result mnapatananga na huyo mzae mkiwa wawili wawili. After result, result inakuanga gani? Openly. Oh? It is the same with God. Sasa nyinyi mmeipeleka pande hii. But I pray for you before this month end. Before this month end, as today you are going to abide in the secret place, I decree and I declare your miracle to follow you in the name of Jesus. I pray your miracle to follow you in the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost, I pray you will not miss your miracle this month. You will not miss your miracle this new month. In the mighty name of Jesus Christ. As long as you can abide in the secret place, the God that you are going to find there, He will reward you openly. Atakubariki watu wakiona.
Maadui wako wakiona, wale wanakupiganga vita wakiona, yeye atakubariki mchana peupe. Kisha wataanza kujiuliza, hii umetoa wapi? Ulifanya nini ukafika hapo? No. Secret place. Abiding in the secret place. Am I talking to somebody? Najua the reason why inakuanga rahisi kwa washirika si nyinyi, kwa wale wengine. Wale wengine wenye waombi kesha. Wale wengine wenye waombi kesha. They wanakuanga na urahisi ya kusema ya kwamba, oh, huyu pastor ni devil worshipper. Oh, huyu pastor anatumianga kamote. Oh, huyu pastor kuna nguvu anatumianga. Ni kwa sababu gani? They only see result, but they don't know how that man labored to find that power. Am I talking to somebody? Si ati alienda akanunua mali. No. Unaipata when you understand what we call secret place. Mahali pasiri. Mahali pasiri. Sometimes Jesus was waiting somewhere alone and pray to his Father. Anaomba. Mahali hata 12 disciples hawamuoni. Wakaenda kwa milima, akawawacha mahali pamoja wakiomba. Yeye akaenda steps, meters away, in a place where he can speak with his Father. Sio mahali akiongea na mtu anamwangalia. A secret place is where when you enter, you are coming out with your healing. Is a place where you enter, you come out with your testimonies. Is a place where you enter, na kama kuna mtu alikuwa anakupiga vita, anachomoka hapo akiwa wazimu. I decree and I declare that is what is going to happen in your life in the month of June. As long as you understand the secret place, I pray miracle will attract you. In the name of Jesus, you will locate your destiny helpers. In the month of June, I decree and I declare in the name of Jesus Christ. Abiding in the secret place. You see a man of God driving a good car, kasema ati yo. And ndio maana unaona saa hii, let me tell you one thing. You cannot buy everything with money. You cannot buy everything with money. What is money? What is money? Money is nothing. Bwana asifiwe. Money is not everything, but God is everything. Money is not everything, but God is everything. God is everything. As long as you have God. Umeenda ukamtafuta na kisha ukampata, it means you have everything. You have everything. So when you see somebody maisha yake imeendelea, watu wengi maisha yao imeendelea, si wote yao zao zimeendelea kwa sababu ya Mungu. Kuna wengine tu ni wicked ways tu wamefanya, broking and whatever, and then their life at least unaona iko kind stable, but itaanguka, maana ni nyumba imejengwa juu ya maji. But as long as you can enter in a secret place and pray to your Father, he will give you things. Atakupatia vitu zenye wanadamu hawana, na zake zitakuwa original and unique. Am I talking to somebody? Hawezi akakupatia kile kinafanana ya mwingine. Atakuwa akikupatia yako ni unique, akipatia ule mwingine yake ni unique, akidrop kwa maisha mwingine yake ni unique. Sasa wewe utakuwa unatafutwa kwa sababu ya kile uko nacho. Kile uko nacho ni kwa sababu gani? Ulitafuta, you abide in the secret place. And that is a place where you go get those of miracle. Hizo miracle zote unapata hapo. It is to have a quiet prayer and consistent communion with God. A quiet prayer and consistent communion with God. When you talk about abiding in the secret place, the Bible says in the book of Matthew, 11 and verse number 28. 11 and verse number 28. You know, it's a new month. Mi nishafika kwa mwezi wa June. Wewe ukidhani niko nini? Ukidhani bado mi niko Mei, mi siko kwa mwezi wa Mei. Mi sahi naongea kuhusu June. Si ni June? Eweka ile background unaekanga mzuri mwanaume. Hii inaharibu macho. When we talk about abiding in the secret place, number one that you must write down, it is a call and invitation. A call and invitation. A call and invitation. Matthew 11:28, the Bible says, "Come to me, all who are weary, heavily burdened by religious rituals that provide no peace, and I will give you rest. Come, I will give you rest, refreshing your souls with salvation." Come to me, kujeni kwangu, nyinyi ambao mumelemewa na mizigo, muko na maburden, muko na religious rituals, uchawi, uchawi ya kifamilia. Wengine wamefungwa kwa nini, inaitwaje? Inaitwangaje? Hizi ni clan ama ni si clan? Ni nini? Mumefungwa na mambo ya familia. Ati yo sisi kwetu hatuwezi oa Mkamba, sisi kwetu hatuwezi oa Mkikuyu, sisi kwetu hatuwezi oa Mjaluo. Sisi ati wewe ni Mluya, wewe oa Mluya. Wewe ni Mkamba, olewa na Mkamba na uoe Mkamba. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema, "Come to me all who are weary," wale ambao wamechoka, and heavily burdened by religious ritual that provide no peace, because they bring no peace in your life. They are disturbing you left, right, center. They are disturbing you. Wamekupatia tio, ulienda Nairobi umekaa sana, mababu atakasirika na wewe rudi nyumbani. Hizo ni nini sasa? Ati mababu atakasirika. Ati yo umekuja nyumbani na wewe sio firstborn, sasa wacha firstborn kwanza ndiye aingie kwa boma. Hizo ndio nini sasa? Sema from today. Sema from today. Sema from today. Every rituals in my life, I burn you to the ashes. In the name of Jesus. Nimeachilia moto uchomeke kwa jina la Yesu Kristo. Uchomeke kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Am I talking to somebody? Uchawi kama hiyo inachomwa tu in the secret place. You release fire. You don't release water in the secret place. You don't release water. You release fire. Yenye hata wakileta zimamoto ya city county haiwezi ikatuliza moto. Hata waende Congo ama Ghana ama wherever they will go, they cannot bring down the fire because the fire is coming from God. Am I talking to somebody? Ni moto ambaye ikichoma mahali hauoni jivu za black zikibaki. Hiyo kitu inachomwa tu imetoka na ujui ilichomeka namna gani. Hello. The Bible says when God appeared as a burning bush, wakati Musa alikuwa kwa hiyo milima, after lefting, haungejua hapa kulikuwa na moto. Na hiyo ndio moto mi usiku wa leo ninatuma kwa maadui wako. Watachomwa na hawatajua wamechomwa namna gani. Watachomwa bila kuona moshi. Mahali popote wamelala, I release the fire upon their lives. I release the fire upon their lives in the mighty name of Jesus. And that fire, when you are in the secret place, you will release the fire. You will be able to release the fire. You will be able to release the fire. So it's a call, an invitation. Is a call. Abiding in the secret place is a call. Is a call. Is a call. Songs of Solomon, chapter 2 and verse 10. Usikie hii Says, wangapi washaisoma Songs of Solomon? Hata hujui iko wapi? Iko wapi? Eh? Eh? After Proverbs. The Bible says, my beloved speaks and says to me, arise, my love, my fair one, and come away. My beloved speaks. Hebu weka tena verse ingine, version ingine. Version ingine. My lover has arrived. Bwana asifiwe. My lover has arrived and he is speaking to me. Get up, my dear friend, fair and beautiful lover, come to me. Come to me. Bwana Yesu asifiwe. As you can speak these good words in a secret place, your life can be transformed. But you are taking these good words and you are speaking to somebody that is limited like you. To somebody that is limited. Mwenye hata pia akiona mende nyi wote mnatoroka kwa sababu ya mende. Kwa sababu tu ya mende. Sasa nimewapatia scripture ya kukatia. Agi, hiyo ndio utakuwa unamtumia. Unamtest, ni kumtest ama ni unamtextia. Bwana asifiwe. So as if you can speak these good words to God, your life cannot remain the same. Something must change. Lazima kitu ibadilike. Lakini nyinyi maneno yote mazuri mlipeleka kwa mwanadamu. Ati bila wewe sitalala. Bila wewe sitakula. Aki naweza nikakula hata kama nikikula 2 kg yote. I can eat all of 2 kg. Si ndio my wife? Eh? So you know me. Eh? I can eat all of 2K. Maneno mazuri yenye mnafaa mpatie Mungu, nyinyi mnapatia wanadamu. Mnapatia wanadamu. When is the last time ulimwagia Mungu machozi? Sio kwa sababu hujalipa rent, sio kwa sababu hujalipa school fees. You have money, ukiangalia mpesa yako uko na kama kangiri 100, ukiangalia bank uko na milioni, but bado unaenda kwa nyumba ya Mungu unapiga magoti unalia. Kwanza mimi napendanga mtumishi wa Mungu mmoja tu, Apostle Ng'ang'a, my commander, Kenya One, the eye of Africa. Bwana asifiwe. Mtu amebarikiwa. Wewe unafika unasikia mtu anaomba mpaka anaambia Mungu na analia. Mungu, mahali nimefika sasa sitaki baraka. Bariki watu wengi, bariki watu wengine. Na analia. Si ati analia kwa sababu hana pesa. Si ati analia kwa sababu ati washirika wamemwacha. Si ati analia kwa sababu loan hajalipa. Si analia kwa sababu ya Fuliza. Am I talking to somebody? He's crying because anapenda Mungu. Anapenda Mungu. Wewe ile siku machozi litoka ni ile ulipigwa kofi na mzee, pasta akakwambia. Wakati pasta naomba akasema, ambia Mungu wako yote unayopitia. Ai, ukakumbuka kofi. Ukakumbuka kofi. Mungu amenipiga kofi. Ukakumbuka tu kofi kwa sababu pasta amesema tell God anything that you want. Mwaga roho yako kwa Bwana, mwambie matatizo yako. Sasa hapo ndio unakumbuka makofi ya mzee. Unakumbuka alitoka asubuhi ya kukuachia sapa na lunch, ukashinda njaa. Sasa hapo ndio unaanza kumwaga machozi. Hapo ndio unaanza kumwaga machozi. Kwa sababu do the problem. Let me tell you one thing. Even Job hakumwaga machozi kwa sababu ya vitu amenyang'anywa. No, hakumwaga machozi. Machozi yote alikuwa anamwaga ni ile yenye alikuwa anashangaa ya kwamba Mungu, kumbe uko namna hii. Kumbe unakuanga namna hii Mungu. Hiyo ndio machozi alikuwa anamwaga. Sio kwa sababu bwana mtoto wangu ameenda, bibi yangu ameenda, mafarasi wameenda, ngamia zimeenda, ngamero zimeenda, makulukulu zimeenda, kuku zimeenda. No. He was crying and telling God, this is how you are. And now I know what you can do and what you cannot do. Yeah, alikuwa na praise God. So you don't know even a secret place is where, because you don't know even how to pray. The only language you understand, it is Bwana nipe pesa, Bwana nipe Bwana, Bwana nipe kazi.
Unaongea, ukisikia Mkristo akiomba, teganga masikio. Mimi nasikianga mkiomba, Bwana naomba kazi, Bwana naomba pesa, Bwana naomba ndoa, Bwana walinikataa, walininyang'anya, wameniibia. Hizo ndio maombi mnaombanga. Hakunanga kitu ingine. Kwani umenyang'anywa mpaka lini? Wewe unanyang'anywanga tu kila siku. Si hata wewe uanze kunyang'anyana. Bwana Yesu asifiwe. See, even you enter in that secret place, uanze kunyang'anya, uanze kuongea. Unasikia hapa nikuombesha na kuambia, chukua kenye walikunyang'anya. Unachukua. Sometimes enter there and take what belongs to you. Wachanga kushinda tu kila siku, Bwana walinichukulia. Walinichukulia. Alafu sasa nikiworship tu hivi kidogo unaanza kulia. Nikisema tu nilisikia umetumana, tumana mara nyingine. Ah, pasa hapo, pasa hapo. Mpaka unalia sasa, mpaka machozi inatoka na mapua. Am I talking to somebody? Bwana Yesu asifiwe. Hii mwezi unayoingia, maisha yako itabadilika. Mimi nasema hii mwezi unayoingia, maisha yako itabadilika. Maana utajua siri. Si ndio? Utaelewa siri. How many times do you pray in your house? Mnaombanga kwa nyumba wa Kristo? Ati Baba nisaidie kwa jina la Yesu, naenda kulala. Ati pastor niliomba. Hata haujaomba. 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 Hiyo unadhani ati umeomba? Haujaomba. Na ndio maana unapata vitu zimekuwa ngumu because you don't understand what we call a secret place. A secret place. A secret place. Let me tell you what, niwapatie siri moja. Wacha niwapatie siri yenye hamjaijua hana. Niwapatie siri. Kitu kizuri ndio huwa inapigwa vi. Ushaiona kitu kibaya kikipigwa? Kitu kizuri ndio huwa kinapigwa vita. Wacha niwapatie siri. Ile siku utaenda tu mahali upate tu pasa hata apigwangi vita, you are in a bad place. Apigwangi vita agi, you are in a bad place. Sikudanganyi. Hata hujaisikia maneno mbaya kumhusu, you are in a wrong place. The only person mwenye ako 100% ni Mungu. Hello? Na wanadamu wamejawa na doubts and their failures. Hao ni wanadamu, si Mungu. Wanadamu. So wakati Mungu anakutumia zaidi, watu wataanza kushangaa, this is not God, but it is God. Wewe unajua ni Mungu, but watu wataanza kusema si Mungu, because what is happening, what you are doing, they don't know. They don't have even the knowledge of that thing. They don't have that understanding. Wale watu wenye kwa dunia hawaelewi what you are doing because hawako hapo na wewe. Am I talking to somebody? They are not together with you there. But wale wenye watasikia, wale wenye wanaelewa ndio watajua ni Mungu. Wale wenye wamefunuliwa, si wote watafunuliwa. Na ndio maana as a Christian you must pray so that God may give you the spirit of discerning. Uelewe, ujue, ukiona unajua hii ni Mungu na hii ni mwanadamu. Hii ni akili ya Kamau na hii ni ya Njoro na hii ni ya Peter. Am I talking to somebody? Na hii ni ya Oluoch. But this one, now this one is God. This one is God. This one is God. This one is God. But that spirit you only receive when you understand a secret place, abiding in the secret place. Am I talking to somebody? Abiding where? In the secret place. You abide in the secret place. Kuna mtu nitatoa mbio hapa leo. Hey, wacha tu. Hebu mnipatie maji baridi. Kuna mtu nitatoa mbio. Wewe Maginda kutoa mbio. Utakosana wewe sana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako moja. Sema my Father and my God. Sema my Father and my God. Tonight, transform my life. Change my life. In the name of Jesus Christ. Change my life.
In the name of Jesus Christ. Yes, in that house where you live, at least tengeneza tu hapo kwa bedroom. Unaona hapo kwa bedroom? Hata tafuta tu carpet kadogo kama ile ya Waislamu. Eh? Endanga tu hapo, unatandika hapo, unalala. Unaomba hapo, unaomba hapo, unaomba hapo, unaomba hapo, unaomba hapo some hours. Alafu amka enda ulale. Amka uende ulale. Mimi sometimes nakosanga kulala church, naenda kulala kwa nyumba. Na si ati naenda kulala kwa kitanda yangu. Sometimes hata nalalanga kwa carpet tu ya sitting room. Nalalanga tu hapo hivi. Na nimetoka church, nimeenda kulala kwa nyumba. Badala nilale kwa kitanda, nalala kwa carpet kwa sitting room. Unashangaa. Eh? Sometimes I do that. Kwa sababu gani? There is something ninataka. There is something I want. Bwana asifiwe. There is somewhere I want God to take me. There is something I want to hear from God. If I cannot abide in the secret place, I cannot receive it. If I cannot abide in the secret place, I cannot go where I am going. Siwezi nikakuwa na uwezo ya kwenda hata huko. Na Wakristo nowadays, they don't pray, but they talk about prayer. They don't pray, but they talk about prayer. Kanisa yetu tunaombanga, kanisa yetu, hey. Kwanza vile tunaomba, na hata uombangi, auombangi, auombangi. Kama leo nilikuwa naonesha my wife vile kanisa ili wanaomba. Kanisa fulani walikuwa wanaomba. Nilikuwa naonesha my wife, hebu sasa ona vile Mrs. Pastor anaomba. Eh? Ona vile Mrs. Pastor anaomba hivi. Nasema ona sasa. Kama ni wewe hii naweza kutoa mbio, naweza kuambia ndio ulale. Bwana asifiwe. Unapata mwenye ako kwa madhabahu praise team anaomba na ako hivi, ameweka mikono hivi. Sasa pastor ndiye amekazana. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Lakini umesimama nyuma yangu na umejishika hivi. Hey. Kama sijakuona, nguo yangu ikikuona itakutoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, how can you, are you a witch? Wewe ni mchawi, unaturoga. Bwana Yesu asifiwe. You cannot do that in the house of God. And you are a minister. You must pray. You must pray. You must pray. You must pray. Nilikwambia kila siku 3 things zenye zitakusaidia. Vitu tatu zitakusaidia kama Mkristo. Maombi, neno and sacrifice. Am I talking to somebody? Maombi, neno na sacrifice. Maombi, neno na sacrifice. Hizo ndio zitakusaidia zikufungulie njia. Zikufungulie njia. Hata kama unatamaningi kusoma maandiko na unashindwa, unasomanga na hivyo inaenda hivyo. Pray, become a prayerful. Wewe wachana hata sasa kuanza, fanya hivi. Fanya hivi kwanza. Enda maombi. Rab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 a. Pray mpaka spiriti yako ipokee nguvu fulani. Utafungua tu hivi usome hata ka one verse. Na uende uombe na hiyo one verse. Hiyo one verse unaweza hata kuiongea the whole year. Only one verse. Not even Genesis to Revelation. Only one verse. You can speak about that verse the whole year. Because daily utakuwa unapokeanga different revelations. Bwana asifiwe. Every day utakuwa unapata different revelation about that one scripture umesoma. Lakini shida wewe unataka vile umeifungua hivi, umefungua hivi, unataka kuanza number one. Number one. In the beginning God created the heaven and the earth, na uiteremshe. Wewe, kwani ni storybook? Ni storybook. Am I talking to somebody? Ndio maana unanga capacity ya kuteremsha, ya kuisoma. Ya kuisoma. But I pray after this kesha, after this prayer night, God is going to open something. God is going to release something in your life. In the mighty name of Jesus. Number 2, abiding in the secret place. It is a place of prayer and fasting. A secret place is a place of prayer and fasting. Ni Mahali pa kuomba na kufanya nini? Kufunga. Kama mimi, imagine leo nilijua hapa itaja, because imagine today is the last Friday of the month of May. Alafu acha tu tuingie Sunday. Pastor nilikuwa nataka kuniombee hivi. And wakati tulikuwa tunafungua vitu Friday, na ni kitu tumekuwa tukitangaza ya kwamba at least try the first Friday and the last Friday. Try. Unaona, the first Friday and the last Friday ya mwezi, it is very important in your life. Kama hujawahi jua, at least hizi zingine mbili cheza nazo, lakini the first and the last, don't joke. Don't joke. Don't joke with those two Fridays. Ni kufungua, alafu ile sasa unafunga. Sasa wengine hii mwezi yote ya Mei wameteseka, wamekuwa kwa vita, wamekuwa kwa maattack wengine, na wengine wamekuwa kwa mafuta. Unaona, wengine wamekuwa kwa mafuta na wengine wamekuwa kwa mashida. Sasa wakati unapomaliza sasa maombi ya leo Friday, kama ulikuwa kwa mashida unafunga. Vile ninaomba leo ya mwisho, mateso ya Mei ishia hapa leo. Ya, unaacha. So ukiingia June, unaingia ukiwa strong and fresh. Strong and fresh. You enter into that month when you are strong and fresh. Tena ukienda sasa hivyo, ukifungua sasa the first Friday, sasa unaanza kuingia ukidecree and you declare, is my month, is my month, is my month. Unai own. You own the month. In a secret place, you own the month. Na ndio maana nimekuja hapa nikikwambia is our month of remembrance. Kama hujawahi kumbukwa, this time round Mungu atakukumbuka. Tangu January hujawahi kumbukwa na unaombanga. Mi natangaza God is going to remember you. But he will only remember you when you understand the secret place. Maandiko inasema ya kwamba wakati alikumbuka wana wa Israeli, they were praying, hawakuwa na complain, but walikuwa mahali walikuwa nao wanaomba, walikuwa mahali wanaomba. Lakini sasa wewe, you are not praying and you want God to remember you. How? How? You are not praying and you want God to remember you. How will God remember somebody? Let me tell you about prayer. Prayer is the only way you take your needs to God. Prayer is the only way you communicate with God. There is no other language a man can communicate with God. There is no, hakuna. Hebu niambie, kama unajua, maybe wewe ni msomi sana umeelewa. Hebu niambie language nyingine ya kuongea na Mungu. Hakuna. It is only prayer. It is through prayer you communicate with your God. It is only through prayer you take your needs to him. Mahitaji yako yote. Kama ile verse tumesoma ya kwamba come to me. Wale mko na burden, come to me. You go to him in prayer. Au kwa Mungu wendi kwa unasema unaenda acha nitafute ile best dress, alafu upige pasi, upige maperfume, pss, pss, pss. Alafu seme I am coming by 2 o'clock, I will be there, God. Wait for me. Hiyo maybe ni mikora unaenda kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mikora unaenda kutembelea. But when it comes to God, when you want to meet God, when you want to go to God, hauangaliangi umevaa suti ya pesa ngapi, hauangaliangi umevaa dress ya pesa ngapi, hauangaliangi nywele yako ni ya pesa ngapi. You can find yourself sleeping hata kwa vumbi because you want to access God. You want to do what? To access him. Hautaangalia ati viatu yangu, sijui ni nani atanicheka, sijui ni nani ataniona. But you will pour your heart to him and he will transform your life. Am I talking to somebody? Child of God, may you abide in the secret place. May you abide in the secret place. And anything that you need, God will give you immediately. God will release in your life. Am I talking to somebody? Atakupatia bila kuchelewa. Anasema ya kwamba in the book of Genesis 8:1, but God remembered Noah. Noah was a prayerful man. 8, Genesis 8 verse 1. The Bible says, then God turned his attention to Noah and all the wild animals and farm animals with him on the ship. God caused the wind to blow and the flood waters began to go down. Flood waters began to go down. Kuna watu mawingu ya maji imejaa kwa nyumba yao. Problems, challenges of life. When God is going to remember you, when you are in the secret place, every flood waters is going to come down. Every wind is going to come down. Bwana Yesu asifiwe. Every wind is going to come down. As long as you can abide in the secret place, you will be able to receive power to bring every challenges of your life. Bwana Yesu asifiwe. You will be able to turn his attention to you, toward you. Utafanya sasa ageuke, aseme, aconcentrate tu na wewe. Maandiko inasema ya kwamba God turned his attention to who? To Noah. To who? To Noah. He turned his attention to Noah. Somebody tonight, God is going to turn his attention to you. God is going to turn his attention to you because of your prayers. You are prayers. Genesis 19:29. The Bible says what? Genesis 19:29. The Bible says, my God, thus it come, and that the story, when God destroyed the cities, God will destroy a city because of you. Do you know that? As long as you can be able to abide in the secret place, their cities will be destroyed because of you. Their people will be killed. Their people will be removed on your way. Kuna watu watanyang'anywa kazi kwa sababu ya watoto wako. The Bible says, and that the story, when God destroyed the cities of the plain, he was mindful of Abraham. He was mindful. Can you give me another whatever? Another translation. Give me King James. Twende hapo kwa King James. Nataka kuna kitu natafuta hapo. Twende hapo kwa King James. Aya. Hapo sasa. Unasikia vile nasema? And it came to pass when God destroyed the cities of the plain that God remembered Abraham. He destroyed the cities because of Abraham. And he remembered Abraham and sent Lot out of the midst of the overthrow. When he overthrew the cities in the which Lot dwelt, he overthrew them. If you can abide in the secret place, God will do something like this to you. Anyone that is holding something that can benefit you, God will turn them around. Am I talking to somebody? Bwana atazimaliza, atazidestroy for your sake. Ndio wewe upate nafasi ya kupenya. Because God remembered Abraham. I decree and I declare, even you tonight, you are going to be remembered. As long as you can abide in the secret place, as long as you can be able to pray, I decree and I declare, may the Lord remember you. May the Lord remember you. In the mighty name of Jesus, I pray for you. May the Lord remember you. In Jesus' mighty name. Hello. Are you ready for God? Are you ready for God? When it comes to the things of God, usiangalie ati how many are you? No. Kwanza mkiwa wachache ndio unapata mi? Yeah. Mkiwa wachache ndio mnapata mingi. Unajua one thing yenye mimi Mungu alinifunza. Mimi nakuanga in all season. I know how to behave in all. Yeah. I know. Mimi hey, wewe hujai humbliwa na Mungu. Wewe hujai humbliwa, ndio maana bado mnatembea na kiburi. Nyinyi hamjawahi kuwa humbled. Mimi nimewahi kuwa humbled. Nimewahi kuwa humbled. Nimewahi kuwa humbled na Mungu. Na Bado ingine bado inakuja, si ati imeisha, bado ziko. Hata maybe naweza hambuliwa tena kesho. You don't know the plan of God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. You don't know the plan of God. Kuna siku nilikuwa nahubiri hivi na punch. Hivi na punch, hivi tu na punch. Na Lena nauza tu pale nje na hata hawezi ingia. Na Lena nauza tu pale nje na hawezi ingia, na madhabahu iko hapo na niko peke yangu, one man alone. Hivi. Natangulia naombesha 1 hour, alafu na worship like 5 minutes, alafu nahubiri. Namaliza tena naomba. Namaliza ibada naenda nyumbani. Tena nikimaliza nafunga hapo, naenda nyumbani, nimeshamaliza kazi. Si ulikuwa unaona Lena? Yeah. I was doing that alone. One man. Sasa hata mimi hata ndio maana unaonanga hata nakujanga tu hapa na sishtuki. Mkiwa wawili, mkiwa watatu, nasemanga nikiona tu mmoja. Bora mimi najuanga tu nikiwa na Agi na kamera, nikiwa na mteule na niko na my wife. Si tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu mtu mmoja anaweza sema amen, pass. Hata Mungu atakuja kwa kila mtu. God will not come to everybody. Mungu atakuja kwa kila mtu. Na hivyo ndio hivyo pia wewe unafaa udevelop that spirit. Si ati wakati uko nayo hauonekani kwa Mungu. Wakati hauna unaonekana kwa Mungu. Sema nimekataa. Nitaonekana wakati niko nayo na wakati sina. Utaonekana. Si ati kukaa tu hapa ati pasa leo nikana kwamba sikupata pesa ya kunywa chai ndio maana sijakuja. Pesa ya kunywa chai. Wewe umesikia sisi tunakunywanga? Hello? My wife hakunywangi hata anything. Mimi at least ndio napewanga chai. Na naikunywanga na ushingo upande. Oh, sikunywangi na ushingo upande. Naikunywanga tu kabisa kabisa. Unajua nikisema hivyo naweza kosa kupikiwa siku nyingine. Naikunywanga vizuri vizuri. My wife hakunywangi anything Sunday. Ukimpatia na katanga. Na wewe naye unasema ati sijakunywa, ati hiyo niko na watoto. Si hata sisi tunakuanga na watoto. Na unaona my wife anakuja mapema. Wewe ndio uko na watoto. Wewe ndio uko na watoto. Si ndio? Yenye huwezi kuja mapema. Ni kutopenda Mungu. Wacha kunifanyia hivyo, nitakasirika. Ukifanya hivyo ndio nitakasirika sana. Ndio nitaongea zaidi. Na hata ikufa niongee. Sasa juu umefanya hivyo, acha niongeze ingine. Na hata unasema hadi wewe umeokoka. Umeokoka wapi? Ni kwa nywele tu. Genesis 30. The Bible says what? Genesis 30 and verse 22. Abiding, these are the things that God will do to you as long as you can abide in the secret place. And God remembered Rachel, and God hearkened to her. Akamsikiza. God remembered who? Mungu akamkumbuka nani? Umekalia tena mdomo? Umekalia mdomo? God remembered who? God remembered Rachel. Hebu weka jina yako hapo. Soma 1 2 3 twende, weka jina yako. Twende, si usome, mbona unasoma kama nini? Kanyoni. Soma na nguvu. Soma 1 2 3 twende. And opened who? Yes. God remembered you and God hearkened to you. Akakusikiza. Si akikusikiza, unajua unasikizwa ukiomba. Unasikizwa ukiomba. When she was praying, God remembered Rachel and God hearkened to her and opened her womb. She was barren. Kuna watu leo hii pesa wewe ukiona 500 ni kama umeona Mungu. Ukiona 500 umeona Central Bank mzima. Yaani wewe ni tasa kwa mambo ya pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni na si pesa tu, hata biashara iko tasa. Yaani wewe ni profit inakuanga tu ile ile tu. Wewe umezoeanga tu profit ya ile ile tu. Umefungua biashara Lena, wewe profit yako inakuanga tu ni 600. Isikuwe ni 600. Sio hiyo. Thank you. Wewe ati 600, ati 600 kila siku. Roho ya utasa. Am I talking to somebody? Ni roho ya utasa hiyo. At least Mungu afungue biashara yako kisha uende kiwango kingine. Lakini ili afungue lazima you abide in the secret place. Secret place is a place where miracles are being cooked. Is a place where miracles are being cooked. You cannot maybe receive it now, but in the next few days you will receive. Is a place where things are being prepared. Not physical things, spiritual things. Wewe ushaiona mganga ametoka kwa place pake pa uganga? Ni ngumu, ni rare. Na sasa unasema hujawahi ona, ulikuwa unaangalia. Nani wewe unasema umewahi ona akitoka Lena? Surely. Kwani ulienda? Wewe unasema ati niliona akitoka. Kwani mlienda huko? Wewe hajasema, msianze kumwangalianga vibaya. Ni mimi nimesema. Bwana asifiwe. Wewe ushaiona aje watokangi, you buy there, you abide there. Unakaa kwa madhabahu yako. Na ndio maana mtu kama Mkristo lazima utambue madhabahu yako. Am I talking to somebody? Jikute kwa madhabahu kila wakati. Jikute. The more unajikuta kwa madhabahu yako kila wakati, unalea kitu kinaitwa baraka. Unalea baraka. Unailea, unailea, inakuwa. Baraka ikishakuwa kisha inaanza kuonekana. Unaanza kuilea ikiwa ndogo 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 ndogo, kisha ikishakuwa inaonekana. Ukionekana kwa madhabahu kila wakati. Lakini kama hauwezi kuonekana kwa madhabahu, baraka yako hauwezi ukaona. I decree and I declare to you today, may the Lord change your life in the name of Jesus. May the Lord change your story in the name of Jesus. May the Lord change your story in the name of Jesus. As long as you can abide in the secret place, may the Lord remember you as he remembered Rachel. May the Lord hearken to your prayers tonight. Wacha asikie maombi yako usiku wa leo, kisha afunue utumbo wako, kisha afunue utumbo wako, kisha uanze kuzaa baraka, kisha watu waanze kuona mambo mazuri kwa maisha yako, kisha watu waanze kuona ukiendelea, kisha watu waanze kuona ukinawili kwa jina la Yesu Kristo. And the reason why you are going to prosper, because God has opened your womb in a secret place. Natangaza usiku wa leo, as long as you abide in this place, may the Lord open your womb. May the Lord open your womb. May the Lord open your spiritual womb. In the mighty name of Jesus, I command that spirit of barrenness to die by fire in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya utasa tunaimaliza. Hiyo roho ya utasa kwa biashara tunaiua usiku wa leo. Hiyo roho ya utasa kwa ndoa tunaiua usiku wa leo. Hiyo roho ya utasa kwa kazi, ya kwamba wewe haujaiongezewa mshahara, ninamaliza hiyo roho kwa jina la Yesu. I decree and I declare in the secret place, and may the Lord open your womb, and may the Lord open your womb, and may the Lord open your womb in the mighty name of Jesus. Sema napokea, maisha yangu inabadilika. In a secret place is a place of fire. Is a place of fire. Ni mahali moto inatoka tu ikienda ikichoma. Is a place of fire. A secret place. To be remembered by God is not a joke. Ili ukumbukwe tu na Mungu. Kwani unadhani Mungu ako idle? Unajua nyinyi mnadhaningi Mungu ni ndugu yenu. God is not idle God. Oh. Bwana asifiwe. Hayuko idle, si ati hana kitu ya kufanya. Imagine anafaa Aangalie Agi, anafaa angalie anafaa angalie mwingine, anafaa angalie mwingine. Kwanza sasa mtumishi wake mimi, hey, mimi nashindanga hapo. Nashindanga hapo, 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 nashindanga. Alafu na hapa ulisema aje? Kabla hajanijibu hapa naye ulisema aje? Nashindanga hapo. Sasa kama wewe unashinda umelalalala unadhani Mungu ana kazi. God, Mungu ako na kazi mingi. Bwana Yesu asifiwe. So if you cannot find yourself in that secret place, I'm sorry for you. I'm sorry for you. Wewe ndio utakuwa wale Wakristo wenye watakuwa wanapiganga story. Unajua mimi nimeokoka miaka 30 na meno 5 haiko hapa. Nimeokoka miaka 30 na hiyo 30. Wewe acha miaka 30, okoka hata 1 year na utakuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Only 1 year you will see God. If you are straight, you see God. Not even 1 year, even only hata 2 to 3 months. Hata 1 day you can see God as long as your heart is right. Because the heart of God is always right. Hello. A secret place. A secret place. As long as, kama for example wewe ni minister. As a minister. Naomba tu Mungu atupeleke a place. Mahali sasa hawa watakaanga kwa corridor. Hawatakaanga kwa corridor. Wakae mahali open place. Na itakuwa ni ukitaka kukuja kwa ofisi lazima upite church wakuone kwanza ndio ukuje kwa ofisi. Najua sasa hivi mnatumia advantage ya kwamba hata si lazima uingie hapa. Unapitanga tu. So mteule nadhani unaenda kujisaidia. Kumbe ni kukuja kwa ofisi unakuja. Hello? I pray so much. Naomba sana. A place wa mahali ukitaka kuja kwa ofisi lazima upitie church. Ndio uone watu wanakuona, ndio ule nani anaenda. Utakuwa unakujiwa kwa mlango kwa ofisi karibu kama unataka kuingia. We, pastor hayuko ready kukuona. Kindly. Na amesema nikwambie enda kwa madhabahu uombe 2 hours kwanza ndiye akuambie kama atakuita. Enda uombe 2 hours kwanza. Ndio hata kama utakuja kwa ofisi mimi nitakuangalia tu hivi. Wewe ushaomba Mungu ashajibu. Am I talking to somebody? Listen to me. The Bible says ya kwamba wakati Hana alikuwa na shida, hakuenda kwa ofisi ya Eli direct. Am I talking to somebody? Alitoka kwake akakuja kwa madhabahu na akaomba na akaomba na akaomba. Ile maombi yake ndio ilitoa pastor kwa ofisi. Ni nani huyo anaomba hivyo? Am I talking to somebody? Lakini wewe kenye kitanitoa kwa ofisi nikuje niangalie, nimesikia umecheka na nguvu. Nikasema sasa ni hawa kina nani wanacheka kwa church? Hiyo ndio itanitoa kwa ofisi niseme kwani hao mteule wameenda wapi yenye hao watu wanacheka cheka kwa ofisi sana. Wanacheka cheka church sana. Hiyo ndio itanitoa kwa ofisi, si hata maombi yako. Na ukiomba nitatamani kuambia mtu mwambie anyamaze, because the way you pray hata Mungu anakimbia badala ya kusogea. Unaomba na machungu, ni kama ulikopa Mungu deni. Sasa unamcommand nirudishie. Unaomba na machungu. Yenye hata nikisikia naweza ambia mtu mwenye ako hapa, hebu mwambie anyamaze tafadhali. Atafanya Mungu atutoroke. Bwana Yesu asifiwe. Don't pray with bitterness. Enda kwa Mungu. Humble to yourself. We ongea tu, panga tu maneno yako vizuri tu, bila machungu, bila machungu, bila machungu. Ni kana kwamba mnadaiana na yeye. Kwani mliandikana wapi lazima akupatie? Eh? Hakuna mahali mliandikana Mungu ati lazima ati it is a must he bless you. No, it is not a must. But if you are doing the right things, he will. He will do it. Am I talking to somebody? Yeah. Kuna mtu nilikuwa naomba na yeye. Alikuwa ananipigia na tunaomba, ananipigia na tunaomba. Na the more nikiomba, na hata nataka kusema hii, na hata nyinyi hiyo kitu kikifanyikanga kwenyu muanze kujichunga sasa. Alikuwa ananipigia, "Pastor, tuombee hii."
Mimi naye ndio hiyo. Rrrr, ba, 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 naomba, nikiomba inaenda inaharibika, inapotea. Anytime nimeomba, hata akiniambia sasa kuna pesa fulani natarajia na ni pesa hivi hivi na hivi, niombe nipate. Mi naomba ina bounce. Ina bounce. Tena nakuja naambia kuna kazi nimepata bla bla, niombe hivi, naomba ina bounce. Akakuja akaniambia, pastor, sasa kila kitu umekuanga ukiombea na inaenda. Tafadhali sasa kila kitu imeenda, nimebaki na simu. Sasa pastor, niombe lakini usiombe simu yangu ipotee. Nikamwambia sawa, wacha tuombe Mungu kenye atafanya atafanya. We prayed, simu imepotea. Ikapotea. Nikamuita kwa ofisi nikamuuliza, sasa hebu niambie life yako. Unajua sasa mimi ukinisumbua akili sana naanza kuuliza life yako iko aje? Nani na nani yako aje, nani na nani yako aje. Nikapata kumbe ni gaidi tu. Hizi vitu zote ni kuiba. Ni kuibia tu watu na anakuwa naye. Kazi yenyewe unatafuta, unakuja Mungu ati ni pastor niombe, na ushahongana 10,000. Ushapeana hongo. 10,000? Ushapeana hongo. Si ushatoa Mungu hapo? Ushatoa Mungu hapo. Unakuja nikuombee kazi, ushapeana hongo. Nikuombee hii, ulishafanya hii. Ulishaombea hii. Hiyo pesa hata unasema nikuombee ni ile umepiga deal unaiba. Sasa Mungu akuingi hapo. Na ukiita mtumishi wa Mungu aombe isita, itaenda hivyo. Am I talking to somebody? So nikagundua, oh, this is the problem with you. Sasa kosa yote ndio Mungu aanze kupatia moja baada ingine. Moja baada ingine. Na there are people today that thing is happening in their life. Anytime I pray for you, colors. Anytime I pray for you. Anytime I pray for you, inaharibika. Kwa sababu you are not doing the right thing. You are not doing the right thing. So anza kujichunguza from today. Anza kujichunguza from today. Je, mambo yako, pastor niombee ndoa. Ndoa ni moto, akukaliki. Akukaliki. Na kumbe wewe ndio chanzo kwa hiyo ndoa. Wewe unafikanga hivi unaangalia bwana ni kama unataka kumpiga ngumi. Unaangalia bwana akiingia kwa nyumba unafanya hivi. Unajitengeneza. Unajitengenezea bwana yako hivi. Unajitengenezea bwana yako. Akikwambia, my wife nisaidie na maji. Wewe uone dispenser mali iko, si unaweza enda ukajichotea. Mnabebanga watu aje. Wanaume wa siku hizi. Sasa mwanaume anakuangalia hivi anashangaa, kai nilioanga nani? Nilioanga nani? Ukienda kupika unaweka chumvi mingi, saa zingine bwana akicomplain kesho yake sawa. Wewe unashindanga tu ukicomplain chumvi ni mingi. Unaleta sasa chakula haina chumvi. Next day unaleta sasa kama haina chumvi. Sasa bwana anakuangalianga anasema, kai mwathani neke kioru neke kia vire. Neke kia na, wachana kioru kia vire. Ingine kuna ingine nasemanga ni kia viri ama tuachana hata hii haitatusaidia leo. Bwana asifiwe. Hii haitatusaidia leo. Kumbe wewe ndio chanzo. Sasa pastor akikuja kuomba, kiboko unapigwa vizuri. Unaingia tu kwa nyumba hivi, umetoka wapi? Umetoka wapi? Unapigwa kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Do the right things. You can make your life to be good in the secret place. In the secret place. Unaweza ukatengeneza maisha yako. Unaweza ukatengeneza maisha ya Am I talking to somebody? Ndoa yako inaweza kuwa ile ambayo inatamaniwa. Kwa sababu mi naingianga mahali nikianza kuomba, nakamata my wife. Nakamata yeye, nakamata yeye. Na kumbe pia akiendanga mahali anaanza kunichanganyisha akili. Ambia my bwana yangu leo hii namkamata hivi, nampeleka hivi, namtwist hivi. Ananitwist tu hata mimi tunatwistiananga tu hivyo in a secret place. In a secret place. Wewe, what are you doing? What are you doing? What are you doing? Bwana Yesu asifiwe. So for you to be remembered, you must abide in the secret place. Give me Matthew 6:6. Na nimekwambia it is a place of prayer and fasting. Matthew 6:6, the Bible says, But thou, when thou prayest, enter into their closet, a closet, a secret place. And when thou hast shut your door, pray to your Father which is in secret, and their Father which is seeth in secret shall reward you openly. He will reward you openly. Enter, close yourself in. Close yourself in. Sometimes nakujanga hapa, nakujanga huku Monday, natoka huku saa na sionekanangi nje, na hata sionekana, naonekana tu hapa Tuesday nikikuja kuhubiri, tena naonekana Wednesday na FRIDAY KESHA kama saa hii. But hizo masaa zote kwa ofisi nimekaa hivi, nimekaa hivi, nimekaa hivi, sitoki, nafanya kazi kiroho. I'm in a secret place praying, unlocking doors that was closed, kukata minyororo zilikuwa zimefungwa. Na si ati sina watu wananihitaji. I have people that they need me, but I decided to do that. Ndio Mungu, wakati nimekuja hapa na miujiza, naanza kusema na huyu pastor wetu simuonangi mzuri. Wewe unajua ile mateso napitianga pale kwa ofisi, na kunywanga maji kama chai. Na kunywanga maji hapo kwa ofisi kama wewe ushajiuliza mimi nimeshinda hapa ninakulanga nini? Ushajiuliza? Na kunywanga maji hiyo dispenser maji na kwanza moto. Mpaka mimi sasa my wife anajuanga, juzi nilisikia nikiwa kwa nyumba. Anaambia Angel, letea daddy maji. Na ujue daddy Angel akaleta baridi. Dada kunywangi maji baridi, ikarudishwa inaletwa moto. Na mimi hata kuna mali nilisema sikunywangi baridi. Ni ile amezoea kuona ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Na kunywanga maji kama chai. Na kunywanga maji kama chai. A secret place. Si mahali pa kukua comfortable, umeweka miguu hivi na unakula nyama na una watch. No. It's a place where you pray. Ile kitu unapendanga. Do you know what is fasting? What is fasting? Fasting ni kutofanya kile kitu unapenda. Unaonanga ile kitu unapenda sana ndio unawacha for a period, for some time. So it depends umechagua 3 days ama 7 days. So ni nini unapenda? Wengine wenyu mnapenda kula, nyinyi kukula tu. Mnapenda kukula, mnakula kama mchwa. So kama unaona unapenda kukula, achana kuku. That is fasting. Kuna wale watu wanapenda kulala sana. Sasa unasema, for these 3 days I will not sleep. Sitalala usiku tatu. Sitalala 3 nights. Nitakuwa naomba. Hiyo ni fasting. Lakini unakula, but umejisemea sitalala usiku tatu, nitakuwa nao. But kukula nao unakula mpaka nyama, ukunywa hadi supu. But imagine uko fasting. Fasting ni kufanya ile kitu, kutofanya ile kitu unapenda. Na ndio maana nasemanga hata kama ni mke wako unamweka ka, because you people, you love that thing so much. Kwanza Lena na Maggie, they love this thing so much. Huh? So unaiweka aside. Am I talking to somebody? Unaiweka for some times. Na ndio maana Paulo akasema ya kwamba immediately after those days, go and check if everything is okay there. Unaenda una check kama kila kitu kiko kuzuri huko. Unaenda una check. So you just live what you love. That is fasting. Lakini nyinyi mnaonanga ati ni kutokula tu ndio fasting. Ati sikuli niko fasting. No. Si hata kukula tu. Many things. Sasa imagine una ukuli lakini unafanya vitu zingine. Hauko fasting, uko hunger strike. Uko hunger strike wewe. Wewe hauko fasting, wewe uko hunger strike. Sasa imagine wewe umesema, "Pastor, niko fasting, tuko fasting 7 days." Mchana tu ndio ukuli lunch. Asubuhi uliamka 6 ukakunywa chai na githeri. Uliamka 6 ukakunywa chai na githeri. Ukaskip tu only lunch. Saa 12 saa zile tunamaliza maombi hivi, wewe ushaingia na chai. Ushaanza.
Usiku unafanya hiyo mambo yote. You are not in fasting, my friend. Wewe uko kwa hunger strike. Na the whole day hata hakuna mahali umesoma Bible, the whole day hakuna mahali umeomba, the whole day hakuna hata mahali umesikiza worship. Pastor, tuko fasting na ni lunch tu umeskip. You are not in fasting, you are in hunger strike. Sasa kama unakuanga hivyo leo, jua hiyo. Jua hivyo. Na ndio maana unaona leo pastor mwingine kutoka Mombasa akanipigia. Pastor, unajua bibi yako ni mdogo. Nikamuuliza, sasa hata kama yeye ni mdogo nitafanya nini? Niwache Mungu kwa sababu bibi ni mdogo? Eh? Ona ani vile naitika. Kwani bibi ni yako ama ni yangu? Bibi ni yako ama bibi ni yako ama ni yangu? Bwana asifiwe. Huwezi. Am I talking to somebody? Sometimes you fast. Kuna vitu Mungu anaangalianga. There are things. Kwa maandiko kuna wale waliambiwa because you are going to battle. I think ni wakati wa Daudi. Wakati walikuwa wanaenda kupigana, wakaambiwa waweke kando wake za wasiwatembelee. Waweke kando because they are going to battle. Si battle ya marakata ta, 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 ta. Ile walikuwa wanaenda ile ya sword na ya damu na mapanga. Lakini wakaambiwa because of tomorrow you are going to battle. Wacha msilale hata pamoja na hao watu. Na si ati ni wabaya, ni wazuri. Because God know ni watu wazuri, ndio maana Mungu aliwaleta. Kwanza nyinyi ni wazuri sana, lakini zingine mnakaa kando. Sasa kama for example wewe minister, hey minister, niko na shida na nyinyi ministers. Inafaa kwanza huko sahau kama kuanzia leo Friday. Unasahau kutoka unaona Thursday inakuwa ya mwisho. Thursday inakuwa mwisho. Thursday. Thursday inakuwa mwisho. Inakuwa mwisho Thursday. Friday unajitengeneza anga. Saturday, Sunday ukikuja hapo unakaa moto. Unajua kile shetani amefanya akikuja anapata ulifanya. Mko the same, huwezi mtoa. Hiyo ndio siri, wacha niwaambie. Shetani ameenda amefanya yote kila mahali, wengine amewapatia ndoto, wengine yeye mwenyewe ametumia mwili ya former boyfriend akaenda kwa ndoto akawafanyisha. Alafu sasa hata wewe minister pia ulifanya the whole thing. Sasa mkikuja kwa ibada hapa shetani yako, ya, utasikia unauliza who are you? Jesus, Paul we know, who are you? Wewe ni nani? Ataanza kuuliza haya maswali because kitu yenye anafanya iko ndani ya, lakini when you appear that day ukiwa hivyo msafi, tatafuta mahali pa kukamata na anakosa. Anatafuta mahali pa. Unajua hiyo kitu ni mbaya sana. Ndio maana after kuifa unashindanga unalala. Unashindanga tu ukilala. Kwani ni uongo? Leo si Sunday, hakuna watoto hapa. Hakika kama wewe ni children. Tuendelee, si ndio? Unaona sasa Lena ameangalia chini maana ni victim. Yeye ni victim. Unaonanga wakati unalala tu usingizi inakuja na ujuangi imetoka wapi. Unashinda tu hivi. Kwanza wale wenye wanapenda maombi ya asubuhi, unaonanga wakienda, wewe endanga tawa asubuhi, ukiangalia gari watu wanalala kwa gari asubuhi, ni watu wa morning glory. Hiyo kitu ni mbaya sana. Imagine sasa unakuwa tu mjinga hivyo, unashinda tu hivi umelala hivi. Unalala tu hivyo. Hiyo kitu ni mbaya sana. Kwanza ukiona mtu anapenda kulala, ni mwenye anapenda hiyo kitu sana. Sasa angalia jirani yako akaa analala. Angalia jirani yako mwenye analala. Mwenye analala ujue tu tabia yake. Sijasema wewe my wife. Nimesema mteule. Nimesema mteule na Arafat. Nimesema mteule na Arafat. Bwana asifiwe. If you can abide in the secret place. Mimi hata silalangi usiku.
Tu kulala hivi nisikie tu kitu movement, usingizi imeenda. Usingizi imeenda. Nowadays nikianza kulala naanza kulala maybe saa 9, saa 8 ndio naanza kulala. Na by 5 nishaamka. Mimi ndio naamshanga watoto wangu. 5 nishaamsha na mimi nimeamka. Imagine sasa nimelala dakika ngapi? Kutoka saa 9 mpaka saa 11, 2 hours nimelala. Wewe unataka kuanza kulala saa 2. Nilikuwa nauliza Cecilia siku moja, Cecilia, si utakuja kesha? Cecilia akaniambia, Pastor, kesho nafaa kufungua biashara. Nikamuuliza Cecilia, hata Lena anakujanga kesha na nafungua biashara. Usingizi pastor. Ni wale wa, ni wale, ni wale wa, ni wa? Amesema aje? Wale wa. Sasa ukiona jirani yako anapenda kulala, tunawajua ni watu wa ile chama. Bwana asifiwe. Si ni watu wa hiyo chama? Give me Exodus chapter 2:24. Exodus chapter 2 verse 24. The Bible says, and God heard their groaning. In other words, Mungu akasikiza maombi yao. God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, Isaac, and with Jacob. After prayer, God will remember something. After prayer, as long as you can enter in that secret place, God will remember something. Ile yenye alipromise atakumbuka akufanyie. Am I talking to somebody? So don't go around talking about prayer. Pray, become a prayerful person. Kuwa mtu ambaye anaomba. Omba. Hakuna mtu atakuombea. It is you to pray. It is you to pray. Nilikuwa nasikiza pastor mwingine na nikasikia hiyo kitu alikuwa anasema ukweli. Unajua Christians nowadays mmekuwa ni kama nyinyi ni kind of wachawi wachawi wadogo wadogo tu hivi, mnakuwa kwa uchawi. Christians nowadays wanakuwa wachawi wachawi hivi kidogo kidogo kidogo. The reason why you akasema, alikuwa anasema vizuri sana. Mkristo, hata when you are holding your sacrifice, when you are holding your offering, when you are holding your tithe, anything that you are holding that you want to give God, make sure you pray about it. Bwana asifiwe. Uipati, saa zile unaomba unaipatianga jina, unaipatianga jina. Lakini wewe unakujanga tu, sawa pastor nishatoa, omba. Na wewe you just go. Sawa pastor ataomba tu randomly. Pastor ataambia tu Mungu, Mungu angalia moyo wake, kenye anataka mpatie. That is how it will be. Because mi sijui Maggie, I don't know. Wewe umekuja nimetoa. Nimetoa. So atasema according to her heart mpatie. Lakini if you will pray about it, you speak. God, this one that I'm giving now today, hii kansa sitaki. Hii ndio kansa. Hii sacrifice yangu nimeita kansa. Kansa wewe, ninakuweka kwa Mungu. Ninakuweka, sikutaki kwangu. Rudi huko. You speak, you pray about that thing that you are giving. But you just give blindly. You are just giving blindly. And that is why nothing is happening. You are still there. You are still there. Nothing is happening. Speak to that offering. Napendanga huyo. Huyo anashikanga sadaka yake hivi. Kuna siku ya kwanza, mara yangu ya kwanza kumwona akiombea sadaka yake, nikacheka kwanza. Alishika hivi. Na anaiombea, anaiongelesha. I love that. Bwana asifiwe. You speak to that seed, that offering. Wewe unaishikanga tu kisle queen. Pray about it. And once you release it in altar, utaona ikianza kumanifest. Am I talking to somebody? Itaanza kufanya kazi kwa maisha yako. Wewe unakanga tu hapo blindly. So the Bible says, and God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. Verse 25. When God heard their prayer, and God looked upon the children of Israel, and God had respect Side of the desert and came to the mountain of God, even to Horeb. Twende. And the angels of the Lord. Wewe umeenda wapi? Umeenda sana, tuachane na hizo sasa, maana umeenda sana. Kuna kitu nilikuwa natafuta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nataka ushike ya kwamba God remembered the children of Israel and God sent Moses to deliver them. Ukianza kusoma hapo chapter 3 ukiendelea yote, utaona wakati sasa Mungu akaamua kutuma Musa aenda wakomboe. Let me tell you, as you are about to enter in the month of June, and as you can pray, God will send destiny helpers to locate you. God will send your destiny helpers to locate you. Do you know there is somebody that holding your job like this? But as long as you can abide in the secret place as the children of Israel, God will send someone that is carrying your money, and that person will give you your money. God will send someone that is carrying your miracle, and that person will give you your miracle. I pray in the mighty name of Jesus, as long as you can abide in the secret, may that be your portion. I decree and I declare, may that be your portion. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Matthew 6:17. Matthew 6:17. Hello. The Bible says, but thou, when thou fasted, anoint your head and wash your face. When you fast, tafuta mafuta, ujipake na uoge. In other words, not only washing your face, oga. Ndio kuna watu wengine wakiingia fasting sasa wanakaa wananuka tu jasho. Sasa anatembea nikana kwamba ameachwa. Unapata sasa an kwa barabara. Najua tuko fasting. Saa hii ameparara na hajaoga 3 days. No, amka asubuhi, oga, jipake mafu. The reason why, ndio usitangazie watu ya kwamba unaomba. Is something you do in a secret. Si lazima kila mtu ajue. So amka asubuhi, wewe oga, paka mafuta yako. But you know that you are praying. My wife, si utoe hiyo nini? Toa hiyo. Ni kama hiyo kitu iko na joto mingi, si ndio? Toa hiyo. Toa hiyo. Na uklap mara 20. Uklap mara 20. Toa hiyo. Hiyo kitu mpaka umekaa starehe. Surely. Mungu si anakupenda. Najua, acha niwaambie, maandiko inasemanga ya kwamba Mungu hupatia watu usingizi wale anaowape. So ukiona mtu analala ni Mungu anampenda. So my wife najua anapendwa na Mungu. Wewe juu hulali saa hii upendwi. Wewe upendwi na Mungu. It is the scripture. God gives sleep to them that he loves. So uko sawa, si ndio? Haya, kunywa maji. Maji alikuwekea hapo. Kunywa. Si ukunywe. Kunywa usikie mzuri. Wonderful. Haya, pigieni makofi. Yes, wonderful. Wonderful. So, when thou fasted, anoint your head and wash your what? Verse 18, the Bible says what? And wash your face, that thou appear not unto men to fast, but unto your Father. Don't appear to men that you are fasting, but unto whom? Your Father which is in secret. And your Father which seeth in the secret shall reward you openly. Shall reward you openly. Ule Baba anayeona kwa siri atakujibu kwa wazi. Atakujibu kwa wazi. A secret place. Understand what we call secret place. Number 3, it is a place of protection and refuge. It is a place of protection and refuge. Mahali watu wanalindwa na kisha wanakombolewa. Unakombolewa. Protection and refuge is a place of protection. When you abide in the secret place, in his you step under The shadow of his protection and perfect peace will locate you. You will be protected. Protection will be your portion. Hii ulinzi unatakanga, Mungu ako nayo vizuri tena sana. Mungu ako nayo vizuri tena sana. But the reason why haujaipata kwa sababu hauelewi utaomba namna gani. Hata pastor akikuita kuja njoo Tuesday tuombe, you are not coming, imagine, and it is your life. Wangapi wanaona tusifanyange kesha ya Friday every Friday? Hebu inua mikono. Inua tu mikono. Unaweza, tutakusikiza, tutakuunderstand. So inua tu mikono. Tusifanyange every Friday. Najua tu mnataka, roho inataka, lakini mnaogopa tu pastor ataongea. So inua tu mikono. Wangapi wanataka tufanyange every Friday? Sasa wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Eh? Na ukujangi kila Friday. Last Friday ulikuwa? Eh? Alikuwa Friday na hiyo ingine. Huyu aliumwanga na ile nini. Kuna kitu kinamwambianga atoroke Sunday. Anakuja Sunday, anaingia, anaangalia watu hivi alafu anaenda. Ni roho tu. Lakini tutaingoa tu. Tutaingoa tu wa one day. Juzi nilimwambia kuna tu kiroho kinakusumbua na tutaingoa. Roho gani pastor? Bwana asifiwe. Roho gani? Itang'olewa tu one day. Unaona huyu Magi? Unaona huyu Magi? Kwanza ya Magi ilikuwa mbaya, yako at least ni mzuri. Huyu ilikuwa mbaya. Huyu alikuwanga tu nikikohoa ameanguka. Nikikohoa tu ameanguka. Huyu hapa huyu. Zilikuwa zinamtoa hapa anaenda kwa nyumba tena anarudi. Unashangaa huyu nini inamsumbua. Anaingia church, ulikuwa unajikuta anafika church saa 6. Unamuuliza ulikuwa wapi? Ati nilikuwa nimeenda church yetu, nikakaa tu, nikasikia nikuje. Anaenda church yao mahali alikuwa. Ilikuwa ni deliverance ama ni gani? Ilikuwa inaitwa aje? Mpaka umesahau jina ya church yenu. Hata sasa hakuwa hata wa cha kanisa. Kama mtu anasahau church alikuwa anaendanga. Alikuwa mikora, hakuwa ameokoka. Maybe sasa ameokokea hapa. Alikuwa tu mikora huko. Kama hajui mpaka sasa hii jina ya kanisa. Wewe church yenu ilikuwa inaitwa aje? Hope Fellowship. So na wewe yenyewe ilikuwa inaitwa aje? Redeemed. Na wewe sasa ulisahau. Inamaanisha ulikuwa Otero. Wewe yenyewe ilikuwa inaitwa aje? Sio ile yenye najua. Sio ile. Bwana asifiwe. Yeah. So as long as you can abide in the secret place, hizo maroho mtatolewa tu zote. Na wacha niwaambie kitu moja tu yenye hamjawahi jua. Unaona keshas kama hizi ndio mtu ugrow. Ndio mtu wacha hata, do you know a Sunday service ni ngumu mtu kugrow? A Sunday service it is rare. Kupata mtu amegrow tu na only Sundays ni ngumu sana. Weekdays na kesha ndio mtu growingi anakuwa minister. Weekdays na kesha. But Sunday kuna activities mingi. Sunday school wanataka wa perform. Wageni wanataka wasalamiane. Mwingine anataka atoe ushuhuda. Pastor anataka ahubiri. Mwimbaji pia anasema niko na wimbo yangu. Mama fulani pia anasema hata sisi tulikuja na kwaya. So there is no time on a Sunday. Am I talking to somebody? Hakunanga time. Na hata ukiangalia Sunday, hata tukiombanga masaa mingi sana, maybe 10 to 20 minutes. Sunday. 20 minutes ikiendanga sana. Maybe wewe ndio uangaliangi zamana kwa sababu unafikiria kukula lunch. So unaonanga 20 minutes ni kama 1 hour. Hatuombangi sana. But weekdays we pray so much. Inakuanga 2 hours powerful, 3 hours powerful. Kesha tunakuanga na the whole night. So imagine the way saa hii vile nilianza, nilisimama hapa. Nilianza hapa saa 5 na Jenga kwa hiyo kiwango. Mi naomba sana na muombe sana, maybe maombi yangu isifike. Workers, wale mnafanya kazi kwa nyumba ya Mungu, wewe unasema wewe ni mwimbaji, wewe unasema sijui wewe ni nani nani nani. Utakuwa unaingia hapa lazima upige tongues 2 hours ndio uguze hata kamera yake. Unaingia saa 2 kamili unapiga tongues 2 hours ndio aanze kushika kamera, ndio ufikirie kompyuta iko wapi, laptop iko wapi. Hiyo ndio Kenya. Mimi nataka nikuwe na prayer. Jesus said, my prayer shall be called Eh? Eh? A house of prayer. Si a house of dancing. Sasa unaona, hey, hao ndio niko nao. Wangapi wanasomanga Bible kwa nyumba? Sasa mnasomanga gani? Eh? Okay, last when ulisoma Bible mwisho? Ulisoma Bible lini wewe? Eh? Last week ulisoma Bible gani? Gani? Ati apostle. Leno ulisoma gani? Eh? Zaburi ulisoma gani? Wewe ulisoma gani Magi? Sasa unasomanga Bible saa ngapi? Wewe usomangi Bible. Mara unalala alafu ukiamka ni kazi. Unasomanga saa ngapi? Saa 6. Ulisoma gani? Ati? Na ukimpata akiongea huko kazini, hey, sasa unaona vile sauti ni kidogo. Ati Centurions anasema nini? Na amefanya nini? Alifanya nini? Alifanya nini? Bwana asifiwe. Be a reader of the word. Let me tell you one thing. Wacha tu niwafunze. Ile siku utaona pastor anakuja kukuhubiria. Wacha tu hata wakitaka kusikia wasikie tu. Kwani watanivuruta kama Big G. Ile siku utasikia pastor amekuja mbele yako kuhubiri na akakusomea one scripture na akahubiri 3 hours. I'm sorry for you, hata siendelee. The word of God inafaa ikuwe backup na like even 100 scripture. 100 scriptures. A man should always dwell in the word. In the word. Not stories. Na ndio maana unahubiriwanga. For example, tusome gani? Tusome gani? Tusome sasa, turudi kwa hiyo ya Exodus. Mahali tulikuwa. Tusome hiyo ya God remembered Rachel and opened her womb. Bas. Ba? God remembered Rachel. Somebody unapanuliwa leo. Sasa unatoka hapo unaenda kama umepanuliwa. Mpaka ukilala unaota ukipanuliwa tu. Yaani unapanuliwa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Unapokea kwa jina la Hey, my friend, dwell in the word. Am I talking to somebody? That is how you will grow. Mimi mahali nililelewa tulikuwa tunapewa neno. Tunapewa neno. Tulikuwa tunasoma scripture mpaka tunachoka. Kuna wakati akaamua tu sasa Sunday tunakutana 6. Ni kusoma chapters kama 20. Kusoma tu. Wewe unasoma kama 10, mwingine anasoma 10, mwingine anasoma 10. Mnasoma neno. Reading the word. Am I talking to somebody? Na hapo Seventh day. Do you know their secret? Unless you know the word, ndio utamgeuza. Kama hujui neno, ati baba ati tuliomba wapi? The word. SDA. Sasa wewe Pentecostal, fire for fire, thunder for thunder, na maisha yako iko tu hapo. Angalia SDA churches. Mmeachianga nyinyi Pentecostal, mwachia pastor mzigo yote. Maana you are not doing the word. You are not doing the word because you are not reading the word. Those SDAs, they build big churches. Catholics, they build churches. Si hizi mali yetu pa, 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 pa. Mnaachia pastor mzigo yote, maana yeye tu ndiye anasoma maandiko. Sasa hata kama akipata 20K, anapatia mke wake 5, 15, anapeleka kwa nyumba ya Mungu. Wewe juu usomi neno, haujui anything. Wewe unajua tu niombewe. Niombe basi, hiyo ndio unajua. But them they wamesoma neno, wamechokora. Unasikianga tu group ya vijana, wamama, wazee wametoa hii, wamefanya hii, wamenunua basi ya kanisa, wamejenga kanisa fulani, wamefanya hii. Because they read the word. Wanajua in doing the work of God kuna bara. Angalia maisha yao na uangalie yako. Ni nini na mguu? Angalia maisha yao na angalia. So let us wake up. Am I talking to somebody? Let us wake up and read the word. Read the word. Angalia hata huyo Muislamu na mdharau, huyo Muislamu na mdharau. Wametumana. Wametumana kwa miguu. Angalia hata Waislamu. Mtoto akiwa nasari ako kwa madarasa. Ako kwa madarasa. Ni nasari, is it nasari saa hii inaitwa aje? PP1, si ndio? Ako PP1 lakini anaendanga madarasa. Kuna siku tu moja wamepewa ya madarasa. Na siku zingine ni za kwenda shule ya kawaida. Na kuna siku ya madarasa. Christian Sunday. Sasa angalia kama Sunday ya kesho. Watoto wanakimbia huko, hata hakuna mtu atawaangalia. Kila mtu anaangalianga tu watoto wakikimbia kwa barabara. Hata mtu kujitolea tu kusema hapana, kuanzia leo nitakuwa nawaweka pamoja na wafunza na wasaidia. Hakuna mpaka pastor aseme. Pastor akisema nani atafunza watoto? Mimi. Alafu anaenda Sunday mbili anadisappear. Ashachoka nayo. Hatuko committed kwa vitu za Mungu. Na ndio maana tuko new. But I pray for you, may the Lord have mercy on you. May the Lord help you. Bwana asifiwe. Unajua mimi saa zingine nakaanga chini naangalia religions zingine.